Roma Mkatoliki anazidi kukataa unyonge mbele ya marapa wenzake. Ni juzi tu nilikuwa nakwambia kuhusiana na story ya yeye pamoja na Joh Makini. Pale Joh Makini alisema kwamba jamaa ana rap kwa style moja, si ndio? Bana Roma hakukaa sana, akaja akamjibu kwa text moja ndefu sana ambayo nilikupaga story yenyewe. Nadhani kwamba ilikuwepo ni juzi, lakini leo hii pia Roma amekuja tena kumjibu Nikki Mbishi. Unakumbuka kuna kauli ambazo Nikki Mbishi alizitoa, na nakumbuka pia nilikwambia alikuwa anasema kwamba Roma ni mshamba kama washamba wengine, na alikuwa ameuliza kuhusiana na suala la Roma kusema kwamba hip hop imepoteza mvuto na vitu kama hivyo. Sasa akasema kwamba Roma mwenyewe hajawahi kujaza hata kijiji, yani hajawahi kuondoka na kijiji hata siku moja kwenye show zake, na hajawahi kuandaa show ambayo utasema kwamba ni show ya kwake. Sasa
Sababu watu hawaondoki tena na kijiji.
Roma
Umeona kama ilivyokuwa
Roma
Ndo hayo
zamani.
Roma ni mshamba kama washamba wengine hao ndio.
Siku hizi wasanii wa singeli
Kwanza akishasema mziki wa hip hop tu kazingua.
bana,
Yeye aendelee tu na shughuli zake zingine.
mambo kuondoka na kijiji.
Kuondoka na kijiji. Kwanza yeye kijiji gani anachosema alichokuwa anaondoka nacho?
Vibe yani
Wewe ngoja, wewe ulomsema wewe Roma.
Eh.
Ashakuandaa show ya kwake yeye akaona watu walokuja akajua mashabiki wake ni wapi. Au anasikia tu kampuni fulani imeandaa imemuita leo afu wanajipiga selfie. Hey, my people, my fans.
Roma kwa mara ya kwanza bana, clip hiyo ameamua kuishia kupitia Instagram ya kwake na kusindikiza na caption fulani hivi ndefu, akawa ameandika mambo mengi sana ambayo alikuwa amemwelekezea Nikki Mbishi, na akawa amemwambia hivi: Nikki Mbishi na kumtagi kabisa, kuandaa show yako maana yake sio msanii ubebe sound na machuma ya stage uende ukayafunge mwenyewe ukumbini na ukae na mlangoni kuchukua kiingilio. No, hiyo sio maana ya kuandaa show. Kuandaa show ama kuandaa show yako maana yake ni event inaandaliwa kwa jina lako na wewe ndio unakuwa main act katika hiyo event. And yes, nimefanya hivyo sana. Google, ingia YouTube utakutana nazo. Nina miaka 18 kwenye game, miaka yote hiyo hakuna jiji, mkoa, wilaya, kijiji ndani ya Tanzania sijafika kufanya show, hakuna Nikki. Na ametagi kabisa kuanzia kusini, kaskazini, pwani, kanda ya ziwa, central, nyanda za juu, kusini, magharibi, Zanzibar hadi Mafia nimefika. Na sehemu zote hizo sio mara moja, ni zaidi ya mara tano, iende irudi kila mwaka, na ni kwa show zangu mwenyewe one man, na sio tamasha la wasanii wengi. Nimekuwekea baadhi hapo uone. Hasa hapa bana Roma ameshare baadhi ya hizi video ambazo nimekuwekea. Ni video nyingi sana zinamuonyesha akiwa jukwani na perform na vitu kama hivyo, na ni video takriban kama tatu nne hivi. Yani alikuwa anaziokota okota baadhi ya show ambazo anahisi kwamba alikuwa anaondoka na kijiji. Kwa hiyo amemwambia Nikki kubwa kwamba aweze kuswipe na kujionea. Lakini pia ameendelea kwa kusema hivi: nadhani nimekujibu kwa mfano hai facts, mambo ya ushahidi. Haya, ukimaliza kutazama please naomba na wewe tuonyeshe show zako binafsi mbili tu, sitaki nyingi. Ahe, amemwambia amwonyeshe mbili tu, hataki nyingi wala nini. Na kuhusu mimi kuondoka na jiji, come on Nikki, are you serious? Anyways, unasema nao unafanya corporate show. Hizo sio corporate bana, hizo ni chaka tu chaka shows ambazo mimi nimefanya hizo miaka ya 2010 mpaka 13 nikiwa mdogo sana. Na katagi hiyo mitaa bana, ameitaja Nyarugusu, Ushirombo, Mererani, Katoro, Kakola, visiwa vya Ukerewe na Manga, Chato nyumbani kwa Magufuli. Anasema kwamba yani ametaja Gamboshi, Katavi, Babati, Kasulu, Nyamongo. Hivi ni baadhi ya nadhani kwamba ni vitongoji ambavyo vinapatikana ndani sana mikoani kule. Akasema kwamba hakuna sehemu sijakanyaga Tanzania, mpaka nina kazi pimp nikaziita tu C2C, yani chaka tu chaka. Mimi unazifanya sasa hivi 2025, umechelewa mno. Your brothers na kuwatagi Kennedy the Remedy, John Jackson ambaye ni mtangazaji ama hao wote ni watangazaji wa Clouds, Sudi Brown pamoja na Askofu TZA. Anasema kwamba yani mtu anafanya chaka tu chaka show, anawaambia anafanya corporate, then mnachekea tu badala kumchallenge, mnamuogopa, mnaikosea sana hii industry. Nikki, you're a good rapper, lakini kinachokusumbua ni chuki, jealousy, ego, envy na zote hizo ni elements za dhambi. Yes, mwisho wa nukuu kwa hiko ambacho alikuwa amekiandika Roma Mkatoliki kwenye caption ambayo alikuwa ni ndefu sana. Amemvaa Nikki Mbishi kutokana na hizo kauli zake za kusema kwamba Roma ni mshamba kama washamba wengine na hajawahi kujaza show, hajawahi kuondoka na kijiji, na amejaribu pia kufafanua swala la yeye kusema kwamba yeye anafanya corporate shows. Zile corporate bana, kwa mujibu wa Roma, hizo sio corporate shows, badala yake ni chaka tu chaka, C2C, kwenye yeye ameandika kwa kifupi kabisa, lakini amemaliza na kumchana Nikki Mbishi na kusema kwamba kinachomsumbua yeye ni chuki, yani jealousy, ego, envy. Yani vyote hivyo ni kwa mkusanyiko tu wa maneno mengi, lakini kifupi anajaribu kumaanisha kwamba Nikki Mbishi ana roho fulani hivi mbaya na chuki kwa wasanii wenzake. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema na hiki ambacho pia alikuwa amekisema Nikki Mbishi na hiki ambacho amekijibu pia Roma Mkatoliki? Tafadhali nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.
Kama hujawahi kuiona paradiso, mtunze mamako. Mwanangu.